Amemsilimisha mwanamke, sawa. Baadaye yule mwanamke akamuoa. Baada ya kumuoa yule mwanamke akabadilika, sitaki tena Uislamu na kutaka wewe tu. Hataki tena Uislamu, amtaka yeye tu. Je, sharia yamruhusu kuishi naye? La. Mwanamke akishakataa dini au mwanamume, automatical khalas, ile ndoa yavunjika kuvunjika. Kinyume kuna tofauti masala. Walikuwa wote wawili si Waislamu. Mmoja akisilimu, hatusemi ile ndoa imevunjika, twasema imekuwa pending. Nifahamuni vizuri. Wote walikuwa si, lakini ni mume na mwajua maana mume na mke, yani walikuwa wameoana kwenye dini yao. Mmoja akisilimu, tutaambia ile ndoa yao imekuwa pending. Nini maana pending? Ni kwamba aketi eda kwa muda wa ile eda lililowekwa katika Uislamu. Sawa we mume, sawa we ni mke. Akisilimu ndoa waendelea kama kawaida. Asiposilimu mpaka siku za eda zimalizike, hapo sasa tuambia huyu aweza kuoa, huyu aweza kuolewa. Tumefahamu hapo? Lakini akirtadi ni moja kwa moja ndoa imevunjika, kuvunjika pap. Yani kama hawalikuwa hawakuoana hawa. Lau akasilimu pale pale, basi wewe mwanamke mvipi wewe kwenda ukaritadi wewe bwana? Sasa mimi naona mambo ya Uislamu kazi kuswali kila siku, kuswali saa zote, kuswali saa zote, kufunga saa zote, kufunga. Si saa zote kufunga, ni siku 30 tu. Basi wewe kunambia wewe mimi naona kufunga mwaka mzima. Basi narudi katika Uislamu. Sasa hivi kwa sasa hivi lazima mkafunge ndoa upya, mahari mapya, idhini mpya. Tuko? Lakini usimwamini tena huyo, hatari. Baba, angalia kitu mwanadamu ana nafasi ila kumkataa Mungu. Kumkataa Mungu baada ya kuwa umemkubali. Angalia kwa nini huyu aloingia katika Uislamu huwa ni mbaya kuliko yule ambaye hajaingia, kwa sababu yule hajamjua Mungu. Wewe umemjua Mungu kisha umkatae, ndio kawa hatari yake. Naam.